Na Margaret watusalimu, tuombee, kisha tukue tumemaliza ibada. Usitoke kabla hiyo function. Mvua ni ya Mungu, sisi ni wa Mungu. Kumbuka tulichelewa sababu ya mvua. Washangilia wanapokuja.
Mkambi nende abacheni barulile Busakami na washirika wote wa kanisa hili la Jordan, na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjamboni wote? Hamjambo tena. Sisi tuko na furaha wakati tuliingia hapa, tumeshiriki na nyinyi kwa njia mzuri, na tulikuja hapa, hii ndio mara yetu ya kwanza kuingia kwa hii kanisa kuleta huyu dada yetu ili aombe msamaha kwa wazazi na kanisa kwa jumla. Na ninaomba kuna nyingine bado inakuja, tunazidi kumuombea ili Mungu amsaidie.
Amen. Amen. Amen.
Na ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Sarah Andrew Oriko kutoka Ebusakami South.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mtumishi wa Mungu mwenye amefanya tuko hapa na wenye tumekuja nao, washiriki wa hili kanisa, na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumshukuru Mungu. Majina anaitwa Alice Lia, msichana kutoka Buyangu. Maisha yangu kama nimepeleka Busakami Busamba Parish, kanisa ni St. Andrews pale Elwambilo, na niko na furaha kwa siku ya leo. Nasikianga tu hili kanisa lakini sijuangi iko wapi. Kuna mmoja natoka huko nyumbani nimemuona huyu kama simama. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sasa nikiangalia hizi nyuso tena nimeona mama yangu ako hapa. Huyu unaangalia naye. Unione. Nashukuru Mungu. Ukienda mahali utafikiria hutapata mtu. Hakuna mahali utafanya makosa usifanye nini? Hakuna siku utafanya makosa uepuke na uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi niko na furaha kumleta huyu msichana mdogo mwaliko wangu. Shemeji yangu alimuiba, lakini aliona ni vyema ajitambulishe, tumlete katika hili kanisa. Sisi tuko na furaha kumleta kwa sababu ni vizuri. Hata mhubiri alisema ya kwamba wengine wamechukua tu na wamenyamaza, si ndio? Tulionelea ya kwamba tusinyamaze, tukaona wenyewe tujitokee. Nashukuru kanisa limetuingiza vizuri, tumefurahishwa na neno, tumejazwa, tumejengwa na tumebarikiwa pia. Yesu asifiwe. Pale mimi ni chairlady wa kwaya, tena mimi ni mwalimu wa Sunday school. Na zaidi ya yote Kristo ni Bwana. Yesu asifiwe. Sasa nakabidhi mzee hii ni kama.
Thank you. Tushangilie sana kwa furaha.
Pastor wetu, washirika wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi ni Michael Angalua. Nimezaliwa Ebusakami Maseno Sunrise pale. Sijui kama kuna wengine wanajua hapo. Maseno Sunrise hapo hapo tu kwa barabara, usipite ukinyeshewa unabisha mlango. Na mimi ni kama member, kama chairman St. Andrews Church kwa parish Samba, mimi ni secretary wa kama. Na ndio sababu nimeleta huyo shemeji yangu, nampenda. Very soon tutamtoa hapo, tutatupatia makondo safi. Naomba Mungu siku hiyo ikifika tufurahie sisi wote. Asante.
Niheshimu madhabahu yaliyokaliwa na dada, wahubiri, washiriki na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi mchana wa leo nilionelea ni vyema kuja leo kanisani kuomba wazazi wangu msamaha kwamba niliwakosea.
Nilitoka nyumbani bila wao kujua. Niliwaogopa, mama na baba ni wakali. Wakati nilitoka nyumbani, mama mzazi juu alikuwa. Nilimwambia naenda kufanya kazi Kisumu. Akaniambia kazi gani unaenda kufanya hiyo unatoka hapa saa 10 hiyo? Hebu nipe namba ya mdosi niongee naye. Nikamwambia hapana mama, acha niende, wakati nitafika huko utaongea na yeye. Nilienda nikakaa huko. Sikupiga simu. Alinitafuta akapata nimefunga simu. Nikajua wana wasiwasi, lakini nilikuwa nishaamua maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo ningependa kunyenyekea miguuni pao pa baba na mama nikiwaomba msamaha wakanisamee. La pili,
Ningekuwa mshirika hapa ningemchotea makofi kwa usemi mzuri.
naheshimu kanisa la Jordan, lilinitoa mbali. Pia vile vile ningeomba msamaha, nilitoka bila wao kujua. Nilitoka nishamaliza miaka 3 bila wao kujua nilipokuwa. Kwa hivyo jioni ya leo nimekuja nikinyenyekea, wakanisamee pia. Kanisa mnisamee. Ni hayo tu.
Thank you. Watageuka kwa madhabahu, tusimame wote. Usiondoke kabla niseme muondoke. Nasi kama kanisa tunakusamehe Margaret. Asante Mungu kukumbusha kuja kwa kanisa. Nashukuru pia kanisa Lekusamba kusindikisha Margaret. Mwambieni mchungaji nimefurahi. Tutasimama pamoja nanyi, tutakuja siku ya harusi. Mimi mwenyewe nitaleta buns yenu, na tumesamehe msichana na ako huru kufanya kazi yake. Na atakuwa tu huru kama ataleta mzigo yangu. Sisamei bure. Nyasaye. Nyasaye. Mama toto nasema nini? Tunamsamehe binti yetu Margaret. Coordinate. Njoo, njoo useme tunamsamehe. Njoo, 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 njoo. Mwambie tunamsamehe.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tumemsamehe binti yetu. Asante kurudi nyumbani kwa wazazi na kwa kanisa. Na kama kanisa tunasema tumekusamehe. Mungu afungue mipaka zako, Mungu afungue njia zako, maono yako yatimie na ukuu wa Mungu uonekane. Asante.
Mama Songe. Haraka. Mwambie tumemsamehe.
Mtoto wangu Margaret, nimeshukuru sana, uliamua vyema ya kwamba urudi katika kanisa lako, na sisi kama kanisa tumekusamehe, tumekusamehe. Unapoanza maisha yako, Mungu awe pamoja nawe, aende nawe na ubarikiwe.
Tumletee binti yake kwa magoti. Elenina endelea. Ewe Bwana unipandishe. Tuimbe. Viongozi wazunguke kikundi hiki haraka. Milima yote, ewe Bwana nataka ni yale mawe Zako ambazo zinadumu milele. Tumempokea Margaret kanisani, haswa kwa madhabahu haya. Watu wako waliotiwa mafuta, watumishi wako wamemwombea baraka. Mimi, kanisa na wazazi wamemsamehe Margaret, na tunaomba Mungu kaingilie kati. Iwapo kuna vikwazo vilifunga Margaret, vyote vikaondoke. Margaret ako huru sasa kwa maisha yake. Tunaombea mwenzake mwenye hatujamuona, tutamuona siku hiyo, tukutukuze. Awe na amani mahali penye yupo. Midomo yetu tunaigeuza kuwa baraka. Iwapo tuliongea vibaya, tunamsamehe. Rehema zako simame na Margaret. Wanatamani kufunganishwa ndoa. Siku ile Bwana ukakuwe Mungu wao, washikamanishwe kwa uwepo wako. Baraka zako ziende nao. Wakutana watoto wa kiume na wa kike, wahudumu madhabahuni wakiwa safi. Sasa Margaret anaunganishwa na kina mama walio safi, walio tayari kuhudumu mbele zako. Hakuna kitu ambacho kitamzuia. Namtakasa kwa damu ya Yesu. Ninashusha mambo maovu yakamwacha Margaret. Nainua mambo mazuri yakaenda na Margaret. Ushindi wako usimame naye. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Inuka. Umesamehewa. Asante mzee kuleta mtoto. Asante sana. Asante mama kuleta shemeji yako. Mizigo yao. Aha, ambia mwenzako enda usamehewe. Ishe ewe Bwana uni. Tunaweza keti tutamani chenye wanafanya. Ewe unataka hii? Wapi microphone? Songa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa na basa na kabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia kwa bahasha, mtatuchukua jinsi tulivyo. Tuko hapa na development.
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 Mama Pekonela, chukua, utapeleka mahali pa kufanya kazi ya Mungu.
Tuko hapa na apostle.
Oh, apostle muhimu. Nilikuwa nafikiria hawanioni.
Tuko hapa na pastor
Wa main church.
Richard.
Pastor main church. Nimeona mume wake hapa.
Mabibi
Haraka. Mungu akubariki sana.
Tuko hapa na secretary,
Daktari wa kanisa. Ninunulie kalamu yenye ulikuwa unanunua kuandika mambo ya Margaret.
treasurer,
Treasurer wa kanisa. Yeah.
Bwana Msakari. Tuko hapa na father, baba, father,
Baba, baba, Father,
father, babake, baba,
Baba, Baba.
baba.
Samano mwana unaetia ena. Aya, kumbukira kwa mkono. Aya, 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 tufurahi jamani. Amen. Barikiwe sana.
Furahi jamani.
Niko hapa na mama Mada.
Mama. Mungu awabariki sana. Si Mungu awabariki sana. Tuonyeshe furaha wakienda kukaa kidogo. Furaha kubwa sana sana sana. Yeah, itakuwa vizuri.